Mwingine anapokwenda kuomba jambo kwa mtu fulani anakuwa kero kwa yule ambaye anakwenda kumuomba, badala ya kutengeneza moyo wa kusaidiwa, kwa sababu yawezekana maneno anayotumia ama njia anazotumia zisiuguse moyo wa yule mtu katika namna ya kutoa msaada, bali kumkasirisha na pengine kumpandisha jazba. Ndiyo Kristo anasema, anawaambia wafuasi wake, mnaposali ndugu zangu, msipayuke payuke, kwa sababu maneno mengi sio sababu ya kusikiwa kwa ujumbe wenu. Wakati fulani tukiwa shuleni seminari ndogo, mwalimu mmoja alikuwa anasema kuna watu nasikia wanapiga makelele makelele kama kunatokea hitaji fulani, mathalani chakula, labda chakula hakijaridhisha. Nasema wanapiga piga makelele huko mitaani, chakula chakula chakula, lakini makelele yenu ni ya bure, kwa sababu mnapiga makelele ambayo yanaishia hewani. Ninyi mna utaratibu wa kiuongozi, jengeni hoja ambayo inakubalika, mpeleke kwa utaratibu. Maneno yenu machache yanayoongewa kwa utaratibu yatasikika na kueleweka na kufanyiwa kazi. Kama kuna kosa ambalo tunalifanya wanadamu mara kadhaa ni kufikiri kwamba kwa kupaza sauti ndiyo tutasikiwa na kutekelezewa ile lengo msingi. Yawezekana kwa kupaza sauti wewe lengo msingi likatekelezwa, lakini wewe mwenyewe ulipaza hiyo sauti kwa fujo, kwa vurugu, kwa namna isiyostahili, isiyokuwa na staha, usikirimiwe kile ambacho kimekirimiwa katika jamii. Mnafahamu, mmeonja na mnaona mifano kadhaa katika jamii. Wale ambao wanashupaa misuli kwa kupiga makelele kwa ajili labda pengine ya haki fulani, kwa ajili labda pengine watu watimize wajibu fulani, wao wanakuwa wanakondoa sadaka, sivyo? Lakini lile takwa wanalolidai linatekelezwa wakati fulani katika jamii. Nia njema, takwa ni jema, namna inayotumika ni mbovu. Basi leo Mwenyezi Mungu anatupitisha katika kanuni ya kusali ambayo mara nyingi tumeisikia, lakini kila mara neno la Mungu ni jipya. Pengine pia mmewahi kusikia hiki. Tafakari na niambia, katika sala ya Bwana kila mstari mmoja unategemeana na mstari mwingine unaofuata. Tunaposali mathalan katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunasali kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu, ndio sala zetu. Lakini sala zetu daima zinampelekea yeye sifa na utukufu, sivyo? Ndio inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ndio msingi. Kila mara tunapiga magoti ni kumpa sifa Mwenyezi Mungu, sababu sisi ni dhaifu, yeye ni mwenye nguvu. Kisha hapo tunasema sasa ile nguvu yako ya utawala wa huko mbinguni itendeke hapa duniani katika mantiki hiyo hiyo ya unavyotimiza mapenzi ya huko mbinguni, mapenzi hayo pia yatimizwe hapa duniani, kwa sababu maisha tunayoomba kila mara ni kutamani kupata heri za Mungu, heri za mbinguni, heri za Mwenyezi Mungu ni baraka na neema, ni mazoezi ya maisha ya mbinguni kila mara tunapojaliwa heri. Lakini tunapopata hizo heri, basi ni mahitaji hayo ya baraka, na mahitaji hayo ya baraka ndiyo imewekewa na msingi huu wa riziki za kila siku, chakula cha kila siku tunazoea kusema. Ila tunapokirimiwa sasa na Mwenyezi Mungu, kuna hatari ya kuingia katika dhambi. Mwanadamu anakasumba anapokuwa na kila kitu anacho, sivyo? Anataka kujitutumua sasa aonekane yeye ni nani, na baadaye anakosa kuona thamani ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunapokirimiwa na Mwenyezi Mungu, tusiingiwe na kiburi, bali tuwe na nguvu ya kupokeana hata na wale ambao tunahisi kwamba hawana mastahili hayo. Ndio kusamehe wadeni wetu kama sisi pasipokuwa na stahili tunavyotendewa kwa huruma na Mwenyezi Mungu. Kila mara Mungu anapotutendea huruma na hiyo rehema yake pasipokuwa na mastahili, basi tunatumainia pia kesho yetu. Ndio tunamuomba asituache tuingie katika majaribu. Yaani neema zake zielekee sisi tunapopokeana na kuvumiliana, asituache basi mara kadhaa tuingie katika majaribu. Atuoneshe njia ya kukwepa mitego ya muovu, ili tuendelee kubaki wanawake kila mara, tuweze kuenjoy na kuonja hiyo ladha ya karama, neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu. Hasa katika sala yote hii Kristo amechomoa sehemu moja tu na kutuwekea msisitizo ambao pia tunao kwa namna pia kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, kusameheana.
Nimesema mstari mmoja unafuata mstari mwingine kimantiki, lakini Kristo ametuwekea hiyo mantiki katika sehemu moja tu ya kusameheana. Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, kwa sababu anasema ninyi msipowasamehe wengine ni kama mnacheza mchezo wa kuigiza kila mara kuomba huruma ya neema ya Mwenyezi Mungu. Nani kati yetu anayekosa ambaye hapendi kusamehewa? Nani kati yetu ambaye anatamani kubaki mwenye hatia tu siku zote? Bila shaka hakuna. Kila mara tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Naomba mnisamehe kwa hiki nitakachokisema. Leo tunafanya kidunia, tunafanya siku ya wanawake, si ndio? Kidunia. Kuna ombwe tangu katika maandiko matakatifu. Fikiria kisa cha Sara na mjakazi wake, sivyo? Fikiria kisa cha Lea na dada yake Recho na wajakazi wao, na visa vingine vingi ambavyo vinafuata vya wanawake wanapokuwa pamoja katika jamii. Kuna shida ya kutopokeana, ya kutoheshimiana, ya kutothaminiana, sivyo? Na shida hii wakati fulani inakuwa na moto sana kwa sababu ya kosa linalofanyika mwanzoni la kupayuka payuka, si ndio? Kupiga makelele. Kwa hivyo leo tunapoomba na tunaposhukuru kwa ajili ya huduma ya kina mama, ya wanawake duniani, na kuombea hiyo fanaka katika kazi yao, katika mantiki hii sasa ya kikanisa, tunapoungana na ulimwengu, basi sisi pia tunaungana katika kuwaombea wanawake duniani. Tuwaombee wajazwe na moyo wa msamaha baina yao, ili Mungu adhihirike na kuonekana hasa ndani mwao. Wanawake wamejeruhiana sana, wanajeruhiana sana katika maisha kwa sababu tu ya kutokuthaminiana na kutokupokeana katika madhaifu. Yawezekana ndiyo pia wanaume wanaingia katika hatia hiyo, lakini wanaume wana ile kasumba ya kutokutilia maanani, sivyo? Amenijeruhi basi mimi na maisha yangu na lakini akina mama wenzetu wanaweka moyoni vitu kwa muda mrefu na baadaye wanaumizana bure katika maisha. Mtu anaugua ndani kwa sababu ya kumbeba mwenzake ambaye amemjeruhi katika maisha. Basi leo tunapowapongeza, tunaposhukuru kwa utendaji wao, tunapoombea mafanikio mema katika nia zao njema, sisi katika adhimisho hili tuwaombee pia Mwenyezi Mungu awasaidie katika msisitizo ambao Kristo ameuachia, roho ya kuachilia, roho ya kusamehe. Mwenyezi Mungu awasaidie katika